Mzee wetu, mlezi wetu Sheikh Talha, mjumbe wa baraza wa ulama, Alhabib Almahbub, mudir Shamsul Maarif, kipenzi changu huyu Sheikh Samir, Sheikh Kiongiza, ambaye kwamba tuko pamoja katika kuwaweka sawa watu fulani wanaoeleweka, na wazee wote mliohudhuria hapa, mashekhe, wazee, wamama, wanafunzi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli tunatakiwa tumpe shukurani sana Alhaji Lut kwa kutuwekea jambo kubwa lenye faida sana katika maisha yetu. Jambo la leo ambalo ametuwekea ndugu yetu Alhaji Lutu, hili jambo lina faida kweli kweli, tena ni katika ibada kubwa sana ambayo leo tumeifanya hapa. Hii ni ibada kubwa sana ambayo kwamba tumeifanya hapa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imamu Muslim kwa hadithi nambari 1017 atuambia, man sanna fil islami sunnatan hasan, yoyote atakayekuwekea katika dini yenu jambo zuri, jambo zuri, basi mtu kama yule falahu ajruha, yeye mwenyewe atapata ujira, wa ajru man amila biha, na kila atakayefanya ujira basi bado ujira kama ule wamfikia yeye. Ndio pale nikasema ndugu yetu Alhaji Lutu ametuwekea jambo kubwa sana, ni katika jambo ambalo kwamba ni la kheri. Jambo gani? Kuja kukusanyika kwa ajili ya kuwaombea waliokufa, kuja kuwazuru waliokufa. Mnajua ndugu zangu Waislamu, kitendo hiki takuja kuwazuru waliokufa, tumefuata amri ya Mtume na kitendo cha Mtume. Hadithi ya Mtume kuna kala Rasulullahi, kuna kana Rasulullahi, kuna takrir, na kuna sifa pia vile vile. Sasa hili la kuja kuwazuru waliokufa na kuwaombea dua waliokufa, tupo katika qaulun wa fi'lun. Tumekusanya kitendo cha Mtume na amri ya nani? Ya Mtume. Amri ya Mtume tunaipata wapi? Fungua Sahihi Ibn Majah, hadithi nambari 1285. Salli Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi aliyopokea Abi Huraira radhiyallahu anhu wa arda, Bwana Mtume anasema nini? Zurul qubura fa innaha tudhakkirukumul akhirah, endeni mukayatembeleeni makaburi ya wenzenu, wale waliokufa wanawahitajieni nyie sana, mukawatembelee ndugu zangu. Kwa hiyo tumekuja hapa kutekeleza ibada kubwa aliyotuamrisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zurul qubura fa innaha tudhakkirukumul akhirah. Hii ni amri ya Mtume, kitendo cha Mtume mwenyewe. Twende katika Sahihi Muslim hadithi nambari 974, babu ziyaratil qubur, babu ziyaratil, hadithi ya mama Aisha, mama yetu Aisha. Mama Aisha anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila ule usiku wa kulala kwangu, Bwana Mtume alikuwa ana wake wengi. Sasa ule usiku wa Aisha, mama Aisha ndo anaituelezea habari, asema ule usiku wa kulala na mimi Mtume kwangu nyumbani, ikifika usiku wa manane, Bwana Mtume anatoka yuwa toka, anakwenda makaburini, anakwenda kuwaombea dua waliokufa, akiwaambia assalamu alaikum, assalamu alaikum dara qaumil mu'minin wa inna insha Allahu bikumul lahikun nas'alullaha lana wa lakumul afia. Allahu akbar. Kumbe waliokufa pia wanaombewa nini? Afia jamaa.
Wale waliokufa wanahitaji sisi twende pale. Mtume anawaombea afya Mwenyezi Mungu. Tena Mtume anaomba dua kwenye kaburi. Hii dua haiombi nyumbani, anaomba wala msikitini. Hii dua inaomba wapi? Leo tuambie haramu shirki kwamba dua kaburini, inna lillahi. Ala, Mtume anaomba mwenyewe bwana. Sasa tumfuate Mtume, tukufuate wewe. Hii dini ni Mtume anayetufundisha ama ni wewe? Ndio pale nikasema vijana tusome. Tusomeni vijana, tusiwalaumu hao wazee hapa. Hawa wazee wapo sahihi. Kila siku mimi nakariri haya maneno. Wazee wetu hawa tuwaombe dua sana hawa. Wallahi wapo katika njia sahihi. Hii njia walioifuata ndio njia sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin. Kumbe Bwana Mtume anaenda mwenyewe kaburini na kuomba dua kaburini, kuwaombea waliokufa. Na tunapowaombea wale, unapokwenda kuzuru, sio kuzuru tu, na uwasomee wale maiti Qur'ani. Hebu soma kitabu kinaitwa Kitabu al-Fiqhi ala al-Madhahib al-Arba cha al-Imam Abdurrahman al-Jazari, ni ukurasa 540. Asema wayambaghi lizairi an yashtaghila bid-du'ai wat-tadarru'i wal-i'tibari bil-mauta wa qira'ati al-Qur'an fa inna dhalika yanfa'u al-mayyit ala al-asah. Allahu akbar. Asema yatakiwa wanaokwenda kaburini kuzuru wafanye nini? Kwanza wawaombe dua wale, tuwaombee dua wale waliokufa, wanahitaji dua sana wale. Kisha usiondoke, wasomee na Qur'anul Karim. Piga Qur'ani pale, soma Qur'ani sana pale kaburini. Anasema fa inna dhalika yanfa'u, Qur'ani inawanufaisha maiti jamaa. Tena alal asahi, kwa kauli ambayo ni sahihi, kauli ambayo ni sahihi, maiti Qur'ani yamfikia. Ndio tukayafanya haya. Mwingine ni al-Imam Murtadha Zabidi kwenye kitabu chake Ittihafu Sadatil Muttaqina, mujalladi wa 10 ukurasa 386. Swali Mtume Muhammad, al-Imam al-Hafidh Az-Zabidi, mwanachuoni mkubwa kweli kweli, kitabu chake kinaitwa Ittihafu Sadatil Muttaqina Sharhi Ihyai Ulumi Din cha al-Imamu Al-Ghazali. Mabwana wakubwa wote hawa wasema la ba'sa biqiraati al-Quran ala al-qabri, hakuna ubaya jamani kusoma Qur'ani makaburini. Qala al-Imamu Suyuti, al-Imamu Suyuti anasema wa amma qira'atu al-Quran ala al-qabri fajazama bimashru'iyatiha ashabuna wa ghayruhum. Kule kwenda kuwasomea maiti Qur'ani ni sheria, sio bid'a. Ni nini? Ni sheria ile. Maulama wampitisha hiyo, ni sheria. Huyu ni al-Imam As-Suyuti. Twende kwa al-Imam Shafi'i rahimahullah. Imamu Shafi'i mwenyewe alikuwa akenda kaburini akimzuru bwana mkubwa anaitwa Laith, al-Imam Laith bin Saad, alikwenda kumtembelea kumzuru na akampigia khitma mzima. Sisi kula Allah tatu pressure. Vijana kula Allah tatu tu, kula Allah tatu shekhi pressure. Imamu Shafi anakwenda kaburini yuwasoma khitma mzima. Utayapata wapi hayo? Fungua kitabu Ittihafu Sadatil Muttaqina cha al-Imam Zabidi, mujalladi wa 10 ni ukurasa 386. Anasema waqad tawatara, imekuja kwa njia ya tawatur, haina shaka anna al-Imam Ash-Shafi'i zara al-Layth bin Sa'd wa qara indahu khitma, wa qara indahu, akaipiga khitma mzima. Kwa hivyo Sheikh Lut, tutakupa hongera kwa jambo kama hili, ni jambo kubwa sana. Wewe umepata thawabu na sisi tumekuja kutota thawabu na kuwaombea hao waliokufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie Jannatul Firdaus, awatilie nuru katika makaburi yao, na sisi tulio hai Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut, wakati wetu ukifika tufe kwa kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Nitakoma hapa.
Kwa sababu mnajua maktaba inayotembea huwa haina limit. Nikisema niteremshe vimondo hapa ni hatari. Maanake hii mada nina vitabu 50. Vingapi? Sasa nikituma vitabu 50 hapa si mpaka kesho alfajiri hapa. Na kuna mashekhe zangu, kuna Sheikh Talia, kuna Sheikh wangu Sheikh Samir hajazungumza. Kwa hiyo tutosheke na haya inshallah. Anayetaka haki hata kitabu kimoja tamtosha. Ama si wazee wangu? Anayetaka ukweli na haki, ulama mmoja tu amtosha. Mmoja kabisa. Lakini nataka nimalizie na ulama ambao wategemewa na ndugu zetu mawahabi. Akisema huyo kama mtume kasema. Asante Muhammad. Naye ni nani? Na al-Imam Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Akitaja kwanza mpaka uwe na udhu. Sallallahu Mtume Muhammad. Wewe mtaje Sheikh Uthaymeen bila udhu bwana? Namna gani bwana? Sheikh al-Imam Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Ndo tumalize jamani ugomvi. Vijana rudini. Njoni tushirikiane na wazee wetu hawa, tuyafanyia mambo ni mazuri. Mimi kila siku nawaambia kuna dini na kuna dili. Kuna dini na nini? Hii ndio dini hapa Sheikh Talia, dini Sheikh Samiri hapa, Sheikh ndugu yangu, hizi ndio dini hapa. Ukija hapa utafurahika, utacheka, utafurahi hata ikiwa una hela lakini utacheka. Wewe unashangaa mashekhe wa tarika wana vitambi na wana hela nini? Tarika shekhe. Asante Muhammad. Ni mahaba yale bwana ya Mtume Muhammad. Tuna mapenzi ya Mtume Muhammad. Lakini kule kwingine shekhe ni kununa baba. Tena kununa ni sunna kwao. Kucheka bid'a, inna lillahi. Kuna kucheka cheka shekhe. Hata kwenye swala zao ukiingia msikitini istau. Ndugu yangu baba Sheikh Samir ukicheka hapo, Allahu akbar. Asante Muhammad. Lakini tazama raha hapa jamani. Angalia kila aliyekuja hapa yuwafurahi. Ama urongo ndugu zangu? Kila aliyekuja hapa na raha, anasikia raha, yuwafurahi. Wallahi pengine huna lolote lakini furaha tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, namaliza na Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Anasemaje? Kitabu chake Fatawa al-Aqida, mujalladi ni wa pili, ukurasa ni 264. Tumswalie Mtume Muhammad ili tumalize mgogoro, maana kuna watu hata Imam Shafi hawamtaki. Subhanallah, inna lillahi. Jamani, Imam Shafi, Sheikh Imam Ahmad, lakini akisema Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, bas kush, basi wata tutumie sindano ile ile ya Muhammad bin Saleh ifanye kazi inshallah taala. Anasema Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen aliulizwa an hukmi qiraati al-Quran li ruhi fulan. Sawa, kusoma Qur'ani kumpekea maiti fulani. Nafikiri tumefanya hapa ikiwa na imani yamfanyika, wa ila ruhi fulani ibn fulani, Sheikh Ramadhani Sungu, Sheikh Ahmad al-Badawi, si ndio? Ama sio tunafanya wazee wangu. Sasa hii suala hili anauliza Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, hii hukumu ya kusoma Qur'an alafu kusema ila ruhi fulani, jamaa rahima, wa ila ruhi fulani, wa ila vipi? Asema qira'atul Qur'an ila ruhi fulan yasilu ilayhi thawabuhu wa yanfa'uhu. Thawabu zamfikia jamaa. Tena akamaliza akapiga rubber stamp akasema wa hadha huwa alqawlu rajihi. Hii ndio kauli ya nini vijana? Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.